Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Washamu maaskofu, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote wa serikali, Waheshimiwa mapadre, watawa, waamini, wageni wetu mnaowakilisha vyama vya kina mama na wageni wengine wote mliopo na wote ndugu zangu mliopo hapa, amani iwe kwenu. Mheshimiwa Rais, maneno mazuri yamezungumzwa na waliotangulia kuzungumza, naomba nisiyarudie. Katika nafasi hii niseme neno la shukrani. Mosi ni kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuheshimu, kwa heshima zetu, kubali mwaliko na kuwa nasi muda huu wote. Asante sana Mheshimiwa. Zaidi ya uwepo wako, tunakushukuru kwa uongozi wako ambao unaonyesha wazi unajali maslahi na maendeleo ya wanawake, na hivyo kadiri unavyoendelea sera zako zinawapa wakina mama matumaini ya kufanya vizuri katika maisha yao. Tunakushukuru. Pamoja na wewe, wakina mama Katoliki, wanawake wa Katoliki Tanzania wanawashukuru viongozi wa nchi yetu katika awamu zote, kwani katika miaka hii 50 wamekuwa wamesafiri pamoja na viongozi wa nchi yetu katika awamu zote. Kila awamu ilikuwa na sera wezeshi zilizowawezesha wakina mama kustahimili magumu na kufanya vizuri katika jitihada zao. Ndio maana katika miaka hii 50 tunashuhudia mafanikio makubwa kati ya wanawake na wanaume nchini mwetu. Tukiangalia kada zote za kitaalamu, za kitafiti, kitabibu, kihandisi na kitaaluma, wakina mama wameendelea kuongezeka kwa idadi na kwa mafanikio makubwa. Asanteni viongozi wetu katika awamu zote. Pamoja na kuwashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, niwashukuru na kuwapongeza wanawake wa Katoliki Tanzania na wanawake wote nchini. Katika miaka 50 wameonyesha ujasiri, ustahimilivu na umakini mkubwa kukabiliana na changamoto ambazo nchi yetu imezipitia katika miaka hii 50. Katika nyakati zote wameonyesha umahiri mkubwa na ujasiri. Wamekuwa sababu ya furaha na matumaini kwa Watanzania wote. Ndio maana Tanzania inaendelea kushamiri mpaka hii leo. Asanteni wakina mama. Mheshimiwa Rais, katika nafasi hii kwa niaba ya kina mama wanawake wa Katoliki Tanzania tunaomba radhi kwa pale ambapo wakina mama wameshindwa kufanya vizuri, kwa sababu pia katika mafanikio kuna mapungufu. Basi ni nafasi nzuri wakati wa jubilei kuomba radhi na kujipanga. Tunaamini kwa mshikamano tunao utamani tutaendelea kufanya vizuri kama wanawake wa Katoliki, lakini kwa sehemu kubwa kama Watanzania katika kuijenga nchi yetu. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, mama zetu wanawake wa Katoliki na wanawake wote nchini wanakusudia kufanikisha mambo mengi. Wanatambua wazi ukweli kuwa ukimwezesha mwanamke mmoja umewawezesha watu wengi zaidi. Hivyo wanawake wanatamani kutimiza ndoto ibebwayo na methali hiyo. Tunaomba uendelee kuwa karibu na wanawake wote nchini ili waweze kutumia karama zao kujiletea maendeleo na maendeleo ya taifa. Uendelee kusimama kidete kupambana na vitendo vyote vya ukatili na unyanyasaji wa wanawake na watoto. Uendelee kusimama kidete kuwapa wakina mama fursa na kuwawezesha kutumia karama zao kupata mafanikio wanayoyatamani. Tunaamini mazingira mazuri ya utendaji yatawawezesha kudhihirisha uwezo wao, na hayo yote yatakuwa ni faida kwa taifa letu. Mwisho, asante sana Mheshimiwa Rais kwa uwepo wako. Tunakuombea baraka nyingi katika uongozi wako.
Tunawaombea wanawake wa Katoliki mafanikio makubwa katika miaka 50 wanayoitamani ijayo. Tunawaombea wakina mama wanawake wote nchini Tanzania kuendelea kuwa mfano mzuri katika malezi na maendeleo ya kila Mtanzania. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.